Ilaha illallah, Allahu Akbar, Muhammad Rasulullah, ya Habib Allah, Allah.
Mpende mwenzako kwa ajili ya Allah. Mpende mwenzako kwa ajili anafanya yale mambo ambayo yanamridhisha Allah. Mpende ndugu yako kwa sababu yeye anajitahidi katika mambo ya ibada. Mpende ndugu yako kwa sababu yeye anafanya mambo ya khairat mbalimbali. Sasa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema hivi, maneno haya tuyafahamu vizuri. Man ahabba lillah, yule ambaye atapenda kitu kwa ajili ya Allah, wa abghadha lillah, na akachukia kwa ajili ya Allah, kwamba namchukia huyu au nachukia kitu hichi kwa sababu tu haendani na msingi sahihi ya Allah. Wa a'ta lillah, na akatoa kwa ajili ya Allah, kwamba yeye anatoa kwa sababu hili Allah anataka. Wa manaa lillah, na akazuia kwa ajili ya Allah kwamba hili hataki. Fakad istakmala al-iman, mtu huyo mshuhudieni kwamba kakamilisha imani yake. Kumbe katika jambo zima hili la kupenda kwa ajili ya Allah, basi wewe unahesabiwa ni miongoni mwa waliokamilisha imani, bali ni jambo ambalo linakupelekea kuingia katika janna, kupenda kwa ajili ya Allah. Mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema, la tadkhulul jannata hatta tu'minu, hamtoingia peponi nyinyi mpaka muamini. Wala tu'minu hatta tahabu, wala hamtoamini mpaka mupendane. Watukufu Islam, tupendane kwa ajili ya Allah. Mapenzi baina yetu yamekuwa mbali, hayapo. Tunapendana kwa ajili ya vitu. Tusipendane kwa ajili ya vitu, tupendane kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala.
La ilaha illallah, Allahu Akbar, Muhammad Rasulullah, ya Habib Allah, Allah.